Ya, mara baada ya mchezo wetu dhidi ya KMC ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wachezaji wakapewa mapumziko ya siku tatu kwa ajili ya kwenda kula sikukuu nyumbani Christmas, kufurahia na familia, kuanza mwanzo mpya na kufunga mwaka, kwa sababu hii ndio ilikuwa sikukuu ya mwisho tukiwa watu na familia zao. Kwa hiyo wachezaji wakapata hayo mapumziko ya siku tatu, na leo tarehe 27 tumerejea rasmi katika uwanja wa mazoezi. Tumerejea katika uwanja wa mazoezi maksusi kabisa kwa ajili ya kuanza mipango, maandalizi na mikakati kuelekea katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Na kikosi kinataraji kuondoka Dar es Salaam siku ya tarehe 31 kuelekea visiwani Zanzibar mjini Unguja kwenda kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo niwaambie rasmi mashabiki wa Simba ya kwamba mnyama atanoa nanga tarehe 31 kuelekea Zanzibar. Na niwaambie mashabiki wa Simba pale visiwani Zanzibar pale Unguja kwamba mnyama atakanyaga ardhi ya Zanzibar, ardhi ya Unguja siku ya tarehe 31. Anafika pale kwa ajili ya kuanza kampeni yetu ya kutafuta ubingwa wa Kombe la Mapinduzi chini ya uwanja mpya wa Amani.
Kuna wachezaji ambao wapo katika majukumu ya timu ya taifa, mataifa mbalimbali. Kuna wale ambao wako Kilimanjaro, lakini kuna wale ambao wako Zanzibar Heroes, lakini pia kama kuna wengine kama Henock Inonga Baka, labda yeye kama tayari ameshaanza safari ya kwenda kwenye timu ya taifa ya Kongo kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mataifa Afrika, unaweza ukazungumzia pia. Lakini pia watu wanaweza kawa wanajiuliza kwenye hili Kombe la Mapinduzi, Simba tutapeleka full mkoko au kuna baadhi ya wachezaji tutawaacha kama ilivyokuwa kwenye nyakati kadhaa miaka mingine nyuma huko iliyopita?
Wachezaji wote ambao hawatokuwa na commitment za timu zao za taifa, wote watakuwa Unguja kwa ajili ya ushiriki wa Kombe la Mapinduzi. Wachezaji pekee ambao watakosekana ni wale ambao wameitwa ama wataitwa kwenye timu zao za taifa, na of course sio wengi sana kwa hapa Tanzania. Yuko Mohamed Hussein Tshabalala, yuko Aishi Manula, yupo Kibudeng, yupo Israel Patrick Mwenda, yuko Mzamiru Yassin. Na nchi nyingine yuko Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama pamoja na Henock Inonga Baka kutoka Zambia, lakini kutoka Congo. Lakini wengine wote waliosalia ambao hawana national call up wote watakuwa nasi visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuipigania Simba. Tunakwenda full mkoko Zanzibar kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tunayatumia mashindano ya Kombe la Mapinduzi kama sehemu yetu ya maandalizi ya kujiweka sawasawa kuelekea kampeni yetu ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC pamoja na malengo yetu ambayo tumejiwekea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Muda haupo wa kufanya hayo maandalizi na umepatikana kupitia michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, na ni muda sahihi sana ambao hauna pressure ndani yetu, na ni muda mzuri mno kwa Mwalimu Benchikha na benchi lake la ufundi. Tangu Mwalimu Benchikha amefika ana takriban wiki tatu, na zimekuwa ni wiki tatu za mechi bandika bandua. Sasa anakosa ule muda wa kuandaa program zake ipasavyo. Sasa kupitia michuano hii ya Kombe la Mapinduzi pamoja na malengo tuliyokuwa nayo ya kwenda kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, lakini moja ya sababu kuu ambayo inatufanya kwenda na full squad ni kwenda kutumia huu muda wa wiki mbili pamoja na zile mechi tatu ambazo tutacheza za hatua ya makundi na nusu finali na fainali yake kwa ajili ya kuiandaa Simba sasa kwa ajili ya vita kuu ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo inatufanya twende full mkoko visiwani Zanzibar, yaani hatuachi mtu, hatuachi kitu, tunakwenda kamili kamili gado, ni tunataka ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Ni mashindano kongwe, ni mashindano yenye hadhi na heshima kubwa, ni mashindano yaliyobeba taswira ya kinchi, kitu ambacho kina baraka za kinchi, sio kitu cha kuchukulia poa. Kwa hiyo tunakwenda kwa ajili ya kuchukua ubingwa, na hiyo ndiyo furaha pekee waliokuwa nayo Wazanzibari kupitia Simba Sports Club.
Ukichukua ubingwa huku bara umechukua ubingwa. Ukifanya vizuri kwenye Champions League umechukua ubingwa. Lakini ukichukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi umechukua ubingwa mbele ya macho yao, yaani wanafurahi. Lakini lazima ukumbuke na utambue ya kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa, na timu kubwa chochote ambacho inashiriki lengo lake namba moja ni kuchukua hicho kitu. Yaani kwa ukubwa wa Simba, hata kama tutakuwa tunashiriki mashindano ya kuuawa, yaani bingwa anauliwa, Simba inatakiwa tuchukue huo ubingwa, kwa sababu imethibitika ya kwamba ushindi wowote ambao Simba anaupata watu wake huwa wanafurahi. Kuna wengine wakitolewa Mapinduzi wanasema fresh tu. Lakini kuna mwingine anaumia, yani why, kwa nini yani? Kwa hiyo tunakwenda kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wetu wa Simba waliopo visiwani Zanzibar, Unguja, Pemba, Makunduchi, maeneo yote hayo ambayo kuna wana Simba wafurahi kuiona Simba yao inachukua ubingwa. Lakini kama haitoshi, na wana Simba wote kwa ujumla tukichukua ubingwa wanafurahi kwa sababu tumeshinda.